Ninyi mlipochukua hatamu ya uongozi, wale mlioshindana na wao na haswa wale waliokuwemo mliwaondoka kwa ushukani, walikuwa wamewekea mitego mingi sana, wakijua kwamba hamutafaulu. Lakini Mungu naye ni nani? Ile mahubiri ya leo ya neema, hiyo neema ya kushughulikia shida ya Kenya, Mungu aliwapatia neema yote mkaweza kushughulikia nchi ya Kenya. Aibu kubwa sana ambayo ilikuwa nchi ya chakula ya njaa, ambayo nchi ilikuwa imefika kiwango ya kutegemea wakulima wa nchi za nje kulisha Wakenya, au wakulima wa mlima Elgon na wakulima wa sehemu ya Bungoma pamoja na sehemu ya Rift Valley, wote walisikia wito wenu, na kwa sasa chakula kiko nje ya Kenya, hatutaomba chakula tena. Tunataka kushukuru sana naibu wa rais. Ili tu nikamilishe kwa ajili fursa si yangu. Nimesikia wale wa jamaa, naibu wa rais, walikuja wakauliza nyinyi, wanataka jopo la kukaa chini waongee, waongelee maneno ya uongozi, mkawaambia nyinyi mmeshikia steering vizuri. Wakasema tunataka kuongelea gharama ya maisha. We thought there is another better way other than the approach ya kufocus on production and subsidizing production like you've done and increase the volume of food in Kenya that they would give us. Jana tumesikia tena Kalonzo anasema ati wanataka kwenda maandamano kama hawataongelea bei ama gharama ya maisha. Sasa najiuliza, ile mambo walituletea bunge ilikuwa pamoja na gharama ya maisha. Hii ni nini ingine tena wanataka kwenda barabara? Naibu wa rais, hii ni ubinafsi, hii ni unafiki, na Wakenya wamechoka na siasa kama hiyo. Tunataka siasa ya kuinua uchumi ya Kenya kwa kuzingatia production, production, then we can graduate to manufacturing and we create employment and we be self-sufficient and we balance our balance of payment.